Asante sana, tunashukuru kwa kweli. Bonanza la leo lilikuwa ni bonanza zuri sana la kihistoria. Tumeanzia pale bungeni saa 12, mgeni rasmi akiwa makamu wa rais. Tumetembea kutoka bungeni mpaka Chinangali na wananchi wajitokeza kwa wingi kwa kweli. Watu wa klabu mbalimbali za jogging za Dodoma, wabunge na watumishi, lakini baadhi ya wananchi ambao wajumuika na sisi. Lakini baada ya kufika Chinangali tumeshuhudia kukabidhiwa kwa misaada mbalimbali ili kuweza kusaidia watoto wa darasa la 7 na form 4 kuweka kwenye makambi. Lakini pia tukapata michezo mingi mingi, kuvuta kamba, mpira wa kikapu, mpira wa wavu, mpira wa pete. Na katika michezo yote ambayo imefanikia Chinangali kwa wanaume na wanawake, Bunge Sports Club imeibuka ushindi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Baada hapo tukahamia hapa, tukapata breakfast pan na lunch, baadaye tukahamia hapa Jamhuri ambapo kwa na football. Tumeshuhudia Bunge Sports Club wakiibuka tena washindi baada ya muda wa kawaida kuisha, tukaingia kwenye matuta 5 kwa 5 ikaisha bila bila, tukaingia yale ya ziada na Bunge tukaibuka washindi. Lakini kwa upande wa riadha mita 400 tumeona NMB wameongoza na mita 100 NMB wameongoza. Unajua mtu anapokuwa host lazima umkaribishe karibishe. Ndio maana tukaacha yale majembe kwenda kukimbia riadha ili tuwakaribishe waweze kuleta tena hayo mashindano ambayo wamesema sasa hivi wanaanzisha kwa kila baada ya miezi mitatu na wanafanya kwa Tanzania nzima, wanakuwa wakienda wakirotate. Ni kitu kizuri sana. Lakini kwa upande wa Bunge Sports Club tunakaribisha sana mabonanza haya, kwani yanatusaidia sio tu kuweza kuchangamana na wananchi, lakini pia kila kongamano linakuwa na dhumuni makusudi na inakuwa na ujumbe mahususi kupeleka kwa wananchi. Sio hapo tu, lakini pia tunaweza kujifua kwa sababu ya mashindano ya Afrika Mashariki ambayo tunakuwa nayo kila mwaka. Hayakuwepo kwa mwaka uliopita kwa sababu ya ugonjwa hili la corona. Mwaka huu tunayo, inaweza ikawa Rwanda au Zanzibar kwa sababu wenyeji wa mashindano haya ni Bunge la Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi na taasisi mbalimbali, tukiwa tuko hapa bungeni, basi waweze kujitokeza kwa wingi tuweze kufanya mabonanza kama haya, yanatufua zaidi kuhakikisha kwamba tunajiweka imara kuelekea kwenye hayo mashindano. Lakini pia tuna program nyingine kuhakikisha kwamba tukiweza tuweze kuwatembelea walau kwenye baadhi ya mikoa kuweza kujiimarisha zaidi yao. Kwanza niseme kwanza kumekuwa kuna naweza sema mwamko kutoka kwenye taasisi zetu mbalimbali. Kama mtakumbuka wakati wa bunge la budget tulikuwa na bonanza la CRDB. Na hao wabunge nao walikuwa NMB walikuwa wameomba, tukaona muda kipindi kile tulikuwa tuko busy sana na bunge la budget, tukaambiwa waje kipindi hiki. Lakini hata sasa hivi tuna maombi zaidi ya matatu. Kuna NHIF tulikuwa tuna maombi yao kwa nataka bonanza, lakini kwa sababu tuna weekend moja tu tumewapeleka mbele. Lakini pia na wenzetu wa TBC kipindi kile waliomba, tukawa tumewadefeat, wakasema watakuja zaidi kwa kupanua wigo wa bonanza. Lakini pia kuna taasisi mbalimbali zimeomba. Kwa hiyo yanakuwa na mwamko hivi kwa sababu wananchi wanaona kwamba hii kitu inawashirikisha wawakilishi wetu na taasisi mbalimbali. Kwa mfano taasisi ya benki ambayo ndo tunaweka fedha zetu hapo, inatoa mwamko mkubwa. Lakini pia hii inaonyesha sasa kwa sasa hivi Watanzania wameamka kwenye michezo, na tukiwekeza kwenye michezo tutafika mbali sana, sio tu kwenye football, netball, basket na riadha, lakini kwenye michezo mingine hata ngumi tumeona tuko vizuri. Kwa hiyo hii inapeleka taswira nzuri kwa nchi yetu kwamba kuna mwamko mkubwa sana. Lakini kupitia michezo hii na hili gonjwa la corona, ukifanya mazoezi zaidi basi unakuwa unajiweka vizuri hata dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza yao. Nilikuwa sijamalizia, lakini kwa kawaida Bunge Sports Club huwa tuna watani wa jadi, kwa maana mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Na hata kwenye bunge la 11 nilikuwa kama makamu mwenyekiti pia tumeshawahi kufanya bonanza letu lenyewe la wa bunge peke yake, ambapo washabiki wa Yanga na washabiki wa Simba, na huwa tukifanya hivi huwa tunakusanya fedha tunapelekea kusaidia wenye uhitaji. Kipindi hicho kwa kuna mafuriko kule kwa wenzetu Kagera, tukaweza kufanya Dar es Salaam na tukapata zaidi ya milioni 300 tukazipeleka kule. Na kwa mwaka huu pia tunatarajia kufanya bonanza la bunge kwa wabunge kati ya washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga ya. Lakini pia licha ya mabonanza huwa tunakuwa na michezo hii kati ya bunge, tunaalika na timu mbalimbali, lakini inakuwa ina restrict. Inakuwa ni football, netball, labda na hii michezo ambayo involve kufukuza kuku, kuvuta kamba, lakini inakuwa ni michezo hii ya mpira, football, netball, basket na volleyball. Ya, kwa haya tuko nayo hayo. Lakini pia tofauti na hapo kwa mabonanza huwa kila siku asubuhi tukiwa hapa Dodoma tunafanya mazoezi netball, volleyball, basket kujiweka vizuri ya. Mimi niseme tu kwamba Bunge Sports Club tuna katiba yetu na sasa hivi tunapitia mapatio mengine. Tunaona tunazidi kupata mwamko mkubwa zaidi, na kama mwaka huu tumesajili wabunge vijana wengi ukilinganisha na watumishi, maana Bunge Sports Club ni kwa ajili ya watumishi na wabunge. Sasa kama tukiwa na wabunge wengi vijana tunaweza kuwaza kufika huko, au tukaamua katika branch ya Bunge Sports Club basi tukaweza kuwa na club yetu yenyewe ya kusajili vijana wa chini ya ambao tunaweza tukawaendeleza ili tuweze kuwa na vijana ambao wanaweza kashiriki ligi kuu ya Tanzania, lakini hata pia kupeleka wengine huko NBA na kwingine ya. Sana sana sana. Karibuni sana, asante.